Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha, ma baad. Ikiwa kesho itakuwa ni Eid, basi yataka tujifundishe ahkami, tukumbushane ahkami za Eid, kuwa Eid al-Fitri katika hadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa wewe kabla ya kwenda msalla al-Eid yataka ufungue kwanza. Pili, uvae mavazi yaliyo bora ulionayo baada ya kuoga na kujitia manukato, na uende kwenye musalla al-Eid, sababu salatul Eid ni kudhihirisha alhamdulillah ile furaha. Ndiyo Mtume salawatullahi wasalamu alayhi akawa anatoka katika msikiti na kwenda katika uwanja kuswali katika uwanja. Hili ni jambo ambalo lataka tulitilie mkazo na tutekeleze, tuhuishe suna hii, kwa sababu tunapokwenda tukajumuika sote, wazee na vijana na kina mama, tukaswali salatul Eid kwenye musalla al-Eid, huwa tumedhihirisha ile shiari ya Uislamu. Na kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani sio kumalizika kwa ibada, sababu kuna wengi utaona inapomalizika Ramadhani kama kwamba wao ibada yao ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani utaona misikiti haitoshi, hata lau ingejengwa kwa idadi kubwa zaidi kushinda ile ambayo ipo haingetosha. Sasa kwa nini baada ya kumalizika Ramadhani watu wanaigura misikiti? Jawabu ni kwamba lile lengo haswa la kutekeleza ile ibada ya saumu haikuwa kwenye akili zetu, lile lengo halikuwa liko wazi kabisa. Kama lengo lilikuwa wazi la sisi kutekeleza ibada ya saumu, basi tungeendelea na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kaa na nafsi yako ujiulize kwamba wewe ibada zile ambazo unazifanya za swala inatukua dakika ngapi kwako wewe hata ushindwe kutekeleza ibada yenyewe. Na ujue unapoacha swala, kwa arjahil aqwali ni kwamba wewe utakuwa umetoka katika mila ya Kiislamu. Kwa hivyo yataka ujitahidi ubaki katika taa ya kuswali na kufunga saumu za suna ambazo ziko nyingi, miongoni mwao ni sitatu Shawwal. Baada ya kumaliza Ramadhani tu kuna siku sita ambayo Mtume salawatullahi salamu alayhi sema atakayefunga Ramadhani na akafuatisha siku sita za mwezi wa Shawwal, basi ni kama mtu amefunga mwaka mzima. Kwa hivyo tujitahidi katika kudumu na kufanya ibada ili tuwe ni watu hakika tumefaulu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.